Mmoja wenu Waislamu
Kama yariti mmoja wenu unapoenda kusujudu, hata ukija kufundisha watu hapa, unapokuja kusujudu asipige magoti,
anaposujudu asipige magoti kama pigavyo ngamia,
na ndivyo huyo amefanya, bali
bali aiweke mikono yake ardhini kwanza,
kwanza ukija hapa urekebishe hiyo bwana Yariti, ama yule atakuja, urekebishe kwanza, uweke mikono yako chini kwanza, alafu maana ukifanya hii ingine bwana wangu inaonekana kwamba umeanza kuiga mwenendo wa ngamia.
ardhini kwanza kabla ya kupiga magoti.
Samahani sana.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ya pili mwalimu wangu akasema kuimba kuliisha na kuliharibiwa kabisa, lakini akafundisha watu kwa nini wao hawaimbi.
Hatari.
Hiyo ndio makosa amefanya. Maana Amosi 5:23, fika pale mwalimu wangu. Amosi 5:23.
Amosi 5:23.
Kwa nini Mungu anasema niondoleeni sauti ya vinanda vyenu? Kwa nini? Hujafundisha watu. Ni kwa nini? Soma mwalimu wangu.
Amosi 5.
Amosi 5:23.
Niondoleeni kelele zenu.
Hey, Mungu anasema niondoleeni.
Yeye ndiye Mungu anasema. Hakusema kelele za nini? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu.
Ehe. Sawa.
Lakini hukumu itateremka kama maji na haki kama maji makuu.
Lakini kwa nini? Ndio. Soma.
Mnaniletea dhabihu na sadaka jangwani.
Kumbe Mungu anakataa ibada, anakataa nyimbo za hao ambao wamemletea sadaka ambazo si za kwake, ambazo hawezi kubali.
Enyi nyumba ya Israeli, mnamchukua Sikuthi mfalme wenu
Ndio. Mnachukua Sikuthi. Sasa sijui ni Mkamba ama ni wapi. Wanachukua Sikuthi mfalme wenu, alafu na Kiuni sanamu zenu.
na Kiuni sanamu zenu.
Ndio sababu Mungu anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu, lakini hajasema asiimbiwe mwalimu wangu.
Kweli
Lakini yeye hajafundisha watu kwa nini hawaimbi.
hiyo
13:10 kitabu cha Nehemia. Kwa nini hamuimbi sasa nyinyi?
hatari sana.
Alafu ukija hapo tuletea andiko kutoka Qur'ani suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Mnaambiwa Waislamu ukija msikitini msiimbe, utuletee.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Ehe. Sawa. Walawi na waimbaji wamekimbia kwa nini?
waliofanya kazi kila mtu shambani mwake.
Sawa.
Ndipo nikagombana na mashehe
Nehemia akagombana na mashehe.
nikasema, mbona nyumba ya Bwana imeachwa ukiwa?
Mbona nyumba ya Bwana imeachwa ukiwa? Kwa sababu gani? Nehemia anagombana na mashehe. Mashehe walikula pesa ya kwaya, simrudishe mwanze kuimba. Khanas. Nani kuja kwa Yesu tukubatize. Ni ukora tu alifanya.
Eh,
Maana ukijua tu raha duniani mwalimu wangu, utakuwa tu sawa mwalimu wangu.
hakuna shida kabisa.
Sasa Qur'ani nayo inasemaje? Qur'ani 1 aya ni ya 5 mwalimu wangu.
1:5.
Suratul Fatiha, sikiliza vitu hapo.
Uimbaji nasema hata wazee wanawake wale wa zamani kabla ya mambo kuharibika
Ndio. Sawa. Kabla hawajakula pesa kwa, kabla mambo kuharibika, wanavaa nini?
walikuwa wanaimba, walikuwa wanaimba, hawataki.
Kwa hivyo walikuwa wanavaa nini? Lakini hawataki kuvaa nini? Lakini wanaimba kwa mlango wa nyuma, ndio nasikia Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmani Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza huyo anajua kuimba sana. Amekosa piano tu. Akipata piano mwalimu wangu, mbona raha duniani.
Na mambo mazuri.
Kwa hivyo bwana, mnaposikia ujumbe huu, wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Kubalini ukweli ambao uliopo, mpate kubatizwa na muokoke, mfanye ibada ya kweli ambayo Mungu anataka wanadamu wamfanyie mwalimu wangu.
Mbatizo tutawapokea.
Tutawapokea kabisa.
Wakristo wangapi watapokea Uislamu wakibatizwa? Nione kwa mikono.
Haya, angalieni nyuma. Mmepokelewa kabisa, mkuje kanisani. Huyu tumuite Paulo, huyu mzee, huyu tumuite, tumtafutie jina gani huyu?
Huyu utamwita Yuda.
Huyu Samiri huyu.
Yuda.
Hao watu wapate kuelewa. Barikiwa mwenyekiti.